Aljaddu as-sahih, babu aliyekuwa sahihi, babu thabitun. Huyo ana jina akitaka anaitwa aljaddu sahih au aljaddu thabitun, babu ambaye amethibitika, au anaitwa aljaddu asabiyun. Yote ni majina yake. Kuna babu ambaye ni sahihi, halafu kuna babu ambaye sio sahihi. Babu anayerithi aliyekusudiwa ni yule ambaye amemzaa mtu baba yake, yani yule babu upande wa baba, yule ndio anaitwa aljaddu sahih. Lakini babu aliyemzaa mama yule sio jaddu sahih, kwa hiyo yule harisi. Watano, al-akhu shaqiq, kaka au ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Al-akhu shaqiq, kaka au ndugu wa kiume wa baba mmoja mama mmoja. Al-akhu liabi, kaka au ndugu wa baba mmoja. Wa saba, al-akhu liummi, kaka au ndugu wa mama mmoja. Hawa wote tunawataja maana yake wanarithi. Kwa hiyo ambaye hajatajwa hapa maana yake huyo atakuwa harisi. Wa nane, ibnul akhi shaqiq, mtoto wa kaka yako wa baba mmoja mama mmoja. Mtoto wa ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja. Kwa Kiarabu tukisema akhu shaqiq maana yake ni kaka au ndugu. Kwa hiyo mtoto wa kaka yako au wa ndugu yako baba mmoja mama mmoja. Wa tisa, ibnul akhi li abi, mtoto wa kaka yako au wa ndugu yako wa baba mmoja. Wa kumi, al-ammu shaqiq, ami yako wa baba mmoja mama mmoja. Ami yako ambaye ndugu na baba yako, udugu wao baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo yule anakuwa anaitwa al-ammu shaqiq, yani ami yako wa baba mmoja mama mmoja. Wa 11, al-ammu li abi, ami wa baba mmoja, yani ami wa baba mmoja, yeye na baba yako manake wanakuwa ni ndugu baba mmoja tu, mama kila mtu wa kwake. Kwa hiyo inaitwa al-ammu li abi, ami wa baba mmoja. Wa 12, ibnu al-ammi li ibnu ammi ash-shaqiq, mtoto wa ami yako wa baba mmoja mama mmoja, yani yule ami yako baba mmoja mama mmoja akiwa na mwanao. Wa 13, ibnu al-ammi li abi, ni mtoto wa ami yako au ni mtoto wa ami wa baba mmoja. Wa 14, az-zawju. Az-zawju maana yake ni mume, anarisi. Na 15, al-mutiqu, yule ambaye ameshatoka, yani aliyetekwa ambaye kashaachiwa tena, na yeye pia ana haki ya kurithi. Kwa hiyo hao tumeambiwa bitafsiri wapo 15 ambao wanarisi wanaume ni 15, lakini baadaye tutaeleza kidogo jinsi wanavyorisi, na hatutawataja wote hao, tutaona. Sasa mwenye kitabu mbele anasema fahaulai almadhkurun, hawa ambao tumewataja, humul warathatu min adh-dhukuri, ni wale warithi wa kiume, wala yujadu ghairuhum, na wala hawapo watu wengine ambao wanarithi miongoni mwa wanaume. Yani wale tuliwataja, ambaye hayupo pale, basi mjue huyo harisi moja kwa moja. Hatujamsikia mjomba kutajwa, ujue kama harisi mjomba, yani kila alikuwa hajatajwa hayupo. Waqad jama'ahum sahibu manzumati ar-rahabiyya, na hakika amewakusanya yule ambaye ametunga manzumatu rahabiyya, yani yale mabeti katika kitabu cha Rahabiyya ya mirathi. Faqala rahimahullah, basi akasema rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, walwarithuna min arrijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtahira al-ibnu wa ibnu al-ibni mahma nazala wal-abu wal-jaddu lahu wa in ala wal-akhu min ayyi al-jihati kana qad anzala Allahu bihi al-Qur'ana au qad unzila Allah au qad anzala Allah bihi alqur'ana. Wal ammu wa ibnu al-ammi min abihi fashkur lidhil ijazi wat tanbihi waz-zawju wal mu'tiqu dhul wala'i fajumlatu dhukuri haula'i. Kwa hiyo mabeti haya ya Ar-Rahbia yamewataja hao watu 15 kama tulivyoeleza nyuma. Lakini hapa na ndio hawa wanaorithi. Wa kwanza tumesema al-ibnu ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Wa pili ibnul ibni ni mjukuu wa kiume aliyezaliwa na yule mtoto wa kiume, mjukuu wa kiume aliyezaliwa na yule mtoto wa kiume. Kwa hiyo mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume. Watatu al-ab ni baba, yani mtu amefariki amemwacha baba yake mzazi. Wa nne aljaddu sahih, yule babu sahihi, au tumesema anaitwa aljaddu thabit, au tumesema anaitwa aljaddu asabiyu. Huyo ndio wa nne. Watano al-akhu shaqiq, kaka wa baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mtu amefariki amemwacha kaka yake au ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Wa sita al-akhu liab, kaka wa baba mmoja au ndugu wa baba mmoja. Wa saba al-akhu li ummi, kaka au ndugu wa mama mmoja, kila mtu ana baba yake. Kwa hiyo kaka au ndugu wa mama mmoja. Wa nane ibnul akhu shaqiq, ni mtoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo hawa wapo 15. Kwa hiyo sahibu Ar-Rahabia katika manzuma yake ndio ametuletea yeye ametuletea wale bil ijmali kwamba wapo 10, walakini wa bitafsili wapo 15. Haya, tunamalizia kuwataja alwarithatu minan nisa, wanaorithi lakini ni wanawake, upande wa kike wale wanaorithi. Wa amma alwarithatu minan nisa'i, ama wale wanaorithi miongoni mwa wanawake, fahunna sab'un bil ijmali, basi tukiwahesabu kwa pamoja tunasema wapo 7. Wa asharun bitafsili, lakini wapo 10 tukiwachambua. Tukiwachambua tutapata 10. Kalati, kama inavyokuja. Wa mwanzo albintu, ni mtoto wa kike. Albintu, mtoto wa kike, yani mtu amefariki amemwacha mwanawe wa kike, huyo anarithi. Wa pili al-ummu, mama, mtu amefariki amemwacha mama yake. Watatu bintul ibni wa in nazalat, mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume. Katika wanaume mjukuu wa kiume aliyezaliwa na mtoto wa kiume, na hapa tunaona bintul ibni, mjukuu wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume, wa in nazalat, na kuteremka chini. Wa nne aljaddatu sahiha, bibi aliyekuwa ni sahihi, wa in alat, na kuendelea. Na makusudio ya hapa bibi aliyemzaa mama au bibi aliyemzaa baba, wote wanarithi. Ndio maana hapa akaandika wanne na watano, mbele akaandika ummul ummu, manake mama wa mama yangu, mama wa mama yangu manake ni bibi, mama yake mama ni bibi. Ummul abe manake mama wa babangu, pia manake ni bibi. Kwa hiyo bibi upande wa mama na bibi upande wa baba wote wanarithi. Wa sita al-ukhtu shaqiqa, dada au ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Al-ukhtu shaqiqa, dada au ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Li abawaini, manake amezaliwa upande wa baba na mama. Na ukiona abawaini maana yake baba na mama. Hata Mwenyezi Mungu anasema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus, katika aya ya mirathi. Wa saba al-ukhtu li abi, Dada wa baba mmoja au ndugu wa baba mmoja. Wa nane, al-ukhtun li ummi, dada wa mama mmoja au ndugu wa mama mmoja. Wa tisa, azauja, ni mke, yani mtu amefariki amemwacha mkewe. Na wa kumi, almutika, yule ambaye ameshaachiwa huru. Waqad dhakarahunna an-nadhim fi matn raabiyya, na vile vile na hawa wanawake wametajwa katika manzumatu raabiyya fi qawlihi, katika kauli yake inayosema walwarithatu minan nisa'i sab'un lam yu'ti untha ghayrahunna shar'u bintu wa bintu ibni wa ummu mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayyi al-jihati kanat fahadhi iddatuhunna banat. Kwa hiyo hawa tutasoma, tutawapata hao tisa bitafsil, 9, 10, lakini tukimhesabu mmoja mmoja maana yake tunapata wapo saba. Kwa hiyo hawa tuliotaja ndio ambao wanastahiki. Sasa mwenye kitabu, tukiangalia hichi kitabu maana yake wameandikwa maana yake tofauti tofauti, maana yake kuna baadhi ya sehemu maana yake wanaweza kuchambua haya moja moja. Inawezekana mtu akatajwa mtu mmoja. Kwa hiyo tutawaangalia mmoja mmoja jinsi gani anavyorithi. Na katika hichi kitabu wao wanaelezea mfano wale ambao wanastahiki kurithi robo. Kwa hiyo maanake hakuna hawajaweka mpangilio. Wao wanataja nurithi robo tu. Inawezekana nurithi robo zauja, zauju, wao wanataja. Wakisema nurithi nusu wanataja kama bintu, uktu. Yani wao wanataja kwa kadri walivyoweka. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabla tujafika huku, manake tuwasome ili kila mmoja ajulikane jinsi anavyorithi. Baada ya kujua anavyorithi, halafu ndipo baadaye tutakuja katika kitabu chetu na tutaendelea kusomeshana katika hichi kitabu. Kwa hiyo tutaangalia katika ubao hapo kidogo jinsi gani wanavyorithi, halafu tukimaliza ndipo tutarudi katika hichi kitabu chetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sasa kama tulivyosema, wanaorithi katika kitabu tumetajiwa kwamba wanaume wapo 15 na wanawake wapo 10. Sasa wale wametajwa bijumla, yani wote moja kwa moja ambao wanarithi. Kwa hiyo kama tunakumbuka mwanzo tulisema wanaorithi wapo ambao wanarithi bilfaradhi na wapo ambao wanarithi bitasib. Kwa hiyo maana yake tunaanza mmoja mmoja. Kwa hiyo tutaanza wale wanaorithi bilfaradhi. Kwa hiyo tunaandika ashabul furudh, wale ambao wanarithi faradhi. Ashabu, wale ambao wanarithi faradhi. Kwa hiyo wanaorithi faradhi tunaambiwa wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Wapo ambao wanarithi faradhi, ashabul furudhi minar rijali wa minan nisai. Wapo wanaorithi faradhi lakini ni wanaume, na wapo wanaorithi faradhi lakini ni wanawake. Pale waliotajwa maanake wametajwa wote kwa jumla. Kwa hiyo wapo minar rijali ambao ni wanaume peke yao wanarithi faradhi, na minan nisai na wanawake. Na tuelewe kwamba ashabul furudhi tumesema wanaorithi faradhi, maana yake ashabul furudhi ni wale wanaorithi mafungu yao yametajwa katika Qur'ani. Yaani tutakaowataja hapa wote mafungu yao yametajwa katika Qur'ani. Wale tuliowataja wale 15 wanaume na 10 wanawake, wale wengine mafungu yao hayajatajwa katika Qur'ani, lakini tunaowataja hapa mafungu yao yametajwa katika Qur'ani. Dalili manake imekuja. Sasa na wanaorithi hapa hali zao, yani wanazorisi zitakuwa ni sita. Kati ya hizi sita, moja hapo utakuwa mtu anarisi, ima watarisi nisfu au robo au thumuni, tatu hizo. Na hizi manake tukiandika tuandike hivi hivi, ili baadaye ije kuwa rahisi tunapofika mbele. Au mtu atarisi thuluthi au thuluthani au atarisi sudus. Kwa hiyo hivi ni viwango sita ambavyo wanarisi. Kwa hiyo zile aya tatu zote alizozitaja Mwenyezi Mungu wanaorisi, basi kazunguka katika sehemu hizi sita tu, yaani hamna ndude nyingine ambayo imeongezeka. Kwa hiyo nusu maana yake kama tunavyojua, nusu maana yake inagaiwa kati. Maana yake mtu akiambiwa anapata nusu, maana yake tunaigawa kati na kati. Kwa hiyo kama mtu ana milioni 1 tunaigawa kati na kati, 500,000 itakuwa ndiyo nusu. Na tukisema robo maana yake 1 juu ya 4. Kwa hiyo mtu atachukua fungu moja katika mafungu manne. Kwa hiyo yeye itakuwa fungu lake ni moja, mafungu matatu ya mtu mwingine. Tukisema thumuni, hii inaitwa thumuni, 1 juu ya 8, maana yake tunagawa mafungu 8. Tukihesabu hayo yatakuwa yapo 8. Thumuni. Thuluthi maana yake tunagawa mafungu matatu. Mtu atachukua fungu moja, mawili aliyobakia anayaacha. Tukisema thuluth, thuluthani, maana yake mtu anachukua mafungu mawili, moja lilobakia analiacha. Na tukisema sudusi, 1 juu ya 6, maana yake atachukua fungu moja katika sita. Moja kati ya sita. Kwa hiyo hizi zinaendana na hizi za juu zinaendana. Kwa hiyo wanaorithi hapa lazima hali zao zitakuwepo katika hali hizi sita. Viwango maalum alivyokadiria Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ni sita: nisfu, rubu, thumunu, thuluthu, thuluthani, sudus. Nisfu, rubu, thumun, thuluthi, thuluthani, sudus. Haya, sasa tunaanza kuwataja ashabul furudhi minar rijali. Ashabul furudhi minar rijali arba'atun, wanaorithi faradhi, viwango vyao vilivyotajwa katika Qur'ani, dalili maana yake wapo aina nne tu na sio 10 tena au 15. Wapo aina nne ambayo ni zauju, abun, jaddun na wanne ni akhun li ummi. Kwa hiyo wanaorithi faradhi wanaume ni wanne tu ambao mirasi zao zimetajwa katika Qur'ani: zaujun mume, abun baba, jaddun babu, akhun li ummi kaka wa mama mmoja. Tunaona hapo hapana ami wala kaka wa baba mmoja mama mmoja, hawajatajwa. Wa ashabul furudhi minan nisai, na wale wanaorithi faradhi miongoni mwa wanawake, hunna tisatun, wapo tisa. Tunawataja zauja, mke, tunakuja ummun, mama, watatu pamoja na wanne jaddatun, bibi. Watatu bibi upande wa mama na wanne bibi upande wa baba. Kwa hiyo watatu na wanne. Watano bintu, na anaitwa bintu asulbia, yani mtoto wa kike aliyezaliwa na yule aliyofariki. Yani maiti amemwacha mwanawe, yule aliyemwacha wa kike anaitwa bintu sulbia, ni mtoto aliyemzaa mwenyewe. Huyo ni watano. Wa sita bintu al-ibni, ni mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume. Mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume, tutaona mbele. Wa saba uktun shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja, dada wa baba mmoja mama mmoja, huyo wa saba. Wa nane uktun liabi, dada wa baba mmoja, dada wa baba mmoja. Na wa tisa ambaye ni wa mwisho uktun liummi, dada wa mama mmoja. Kwa hiyo hawa wapo tisa, ni wale wanaorithi mafungu yao yametajwa katika Qur'ani, na wapo wanaume wapo wanne ambao mafungu yao yametajwa katika Qur'ani. Kwa hiyo bimashiatillahi taala, leo Tutawazungumzia hawa ashabul furudhi min arrijal, na wala hatuwamalizi. Inawezekana tutasoma wawili au watatu, tutaangalia tutakapofika hawa hapa, tutakuja endelea siku nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza ashabul furudhi mina rijali. Haya, ashabul furudhi mina rijali. Tunamwanza mtu wa mwanzo ambaye anarisi bila matatizo yoyote, zauju, mume. Mume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakumur rubu mimma tarakna. Kwa hiyo mume tunasema lahu halatani, ana hali kuu mbili. Yani mtu anapofariki akimwacha mume, angalia almayit, huyu ndo maiti, daima tuwe na maiti. Huyu maiti anaye mumewe, anaye mumewe. Kwa hiyo huyu mume huyu ndiye ambaye tunamsoma. Maiti anaye mumewe, amefariki, amemwacha mume. Kwa hiyo mume tunasema ana hali kuu mbili. Mume ana hali kuu mbili, lahu halatani, ana hali mbili. Anisfu, atachukua nusu, moja juu ya mbili. Kwa sharti gani? Inda adami wujudi far'u warithin, pale panapokuwa hapana far'u warithin, pale panapokuwa hapana far'u warithin. Kwa hiyo hapo tumepata mustalahi, tunaona neno far'u warithin, na hili neno tutakuja liona katika vitabu, litarudiwa sana. Nini maana far'u warithin? Mwanadamu yoyote katika maisha yake ana watu aina mbili, ana usul asli yake na furu yake. Asli ni wale walomzidi. Kwa hiyo kama mimi asli yangu ni baba yangu, babu yangu, mama yangu, lakini nikisema furu maana yake ni watoto wangu. Kwa hiyo faru warithin, ukiona faru warithin wanakusudiwa ni watoto. Kwa hiyo mume atachukua nusu ya mali ikiwa yule mkewe aliyefariki hakuacha watoto. Kwa hiyo tunaangalia huyu mke ameondoka duniani, ameacha watoto, hajaacha? Hajaacha. Mazali hajaacha, basi mume atachukua nusu ya mali. Na ukiambiwa watoto faru warithin, haimaanishi watoto wako tu. Faru warithin inamaanisha bintu, mwanao uliyemzaa wa kike, au ibnu, mwanao uliomzaa wa kiume, au bintul ibni, bintul ibni, bintul ibni. Maanake huyu mwanao wa kiume uliomzaa amezaa mtoto wa kike. Mwanao wa kiume uliyemzaa amezaa mtoto wa kike, anaitwa bintul ibni. Maanake we ni mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume, basi huyu pia anakuwa ni faru warithi. Au mwanao wa kiume amezaa mtoto wa kiume, ibnu, anaitwa ibnul ibni, ni mjukuu wa kiume. Kwa hiyo hawa wote tunasema ni faru warithi. Ima umeacha bintu, mwanao wa kike, au ibnu, mwanao wa kiume, au bintul ibni, mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume, au ibnul ibni, mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume, mjukuu wako wa kiume. Hawa wote tunasema ni faru warithi. Lakini hapo tuzingatie, huyu bintu mwanao wa kike, endapo atazaa, akizaa mwanamme au mwanamke, hawa hawahesabiki tena, hawaingii tena katika mirathi yako, kwa sababu hawa sasa hivi yani ukoo wao, yani mirathi yao imeunganika na mume aliomuoa huyu mwanao wa kike. Kwa hiyo mirathi yao itaenda kwengine. Kwa hiyo mirathi yako wewe inabakia kwa wanao wa kiume na kuendelea. Kwa hiyo mume atachukua nusu ya mali ikiwa mkewe aliyefariki hajazaa, hajapata watoto. Ni sawa sawa wale watoto amezaa na mume huyu au amezaa na mume mwingine. Lau tuchukule mfano, mwanamke aliyefariki aliolewa na mwanamume mwanzo, akapata watoto, akaachwa, akaolewa na huyu hajazaa.
Maana yake atakapofariki tunahesabu watoto anao. Kwa hiyo ili mradi yule alivyofariki mwanamke awe hana mtoto, basi mume atachukua nusu. Hiyo hali ya mwanzo. Hali yake ya pili itakuwa ni robo. Kwa hiyo ni kinyume chake. Wakati gani robo? Inda wujudi far'u warithi, pale aliyefariki ameacha watoto, pale yule aliyefariki ameacha far'u warithin, watoto au wajukuu. Kwa hiyo mume ima atachukua nusu pakiwa yule mkewe hajaacha watoto, na atachukua robo ikiwa mkewe ameacha watoto au wajukuu. Kwa hiyo hizi ndio hali kuu za mume. Kwa hiyo pale popote panapotokea maziko, ukisikia aliyefariki amemwacha mume, basi uelewe mume atachukua hali moja kati ya hizi mbili. Utaangalia aliyefariki ana watoto, kama anao atachukua robo. Bwana aliyefariki hana watoto, basi vile vile atachukua nusu na mirasi yake itakuwa imemaliza. Kwa hiyo labda tunatoa mfano hapa, tujalie aliyefariki amemwacha zauju, aliyefariki ameacha mume na akaacha bintul ibni na mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume. Kwa hiyo bila wasiwasi, mazali pana faru warithin, zauju atachukua nini hapo? Robo. Sababu alofariki ameacha nini? Mjukuu, faru warithin. Kwa hiyo zauju atachukua robo, na huyu hatujasoma, lakini yeye anachukua nusu. Aliyefariki ameacha zauju na akaacha bintu bintu, mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kike, mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kike. Huyu tumesema harisi, kwa hiyo anakuwa ni gharibun, maanake hajulikani hasa huyu gharib hajulikani, na bila shaka mume hatochukua robo, bali atachukua nusu, kwa sababu hapana mtoto. Huyu harisi gharibun hajulikani. Kwa hiyo hali za mume ndio hizi mbili na hazina tatizo lolote. Tumeelewana hizi eh?
Hapo ya kidogo akachanganya.
Wapi? Hapa tumesema yule aliyefariki akiacha mume, maana yake asiache mtoto wa aina yoyote. Akiacha mtoto, maana yake mume atachukua robo. Sasa tujalie hapa ameacha bintu. Akiacha bintu tu, maana yake mume hatochukua nusu, kwa sababu pana nini? Pana bintu. Kwa hiyo atachukua nini hapa? Atachukua robo moja kwa moja. Lakini mfano huu akiacha bintul ibni, akiacha bintul ibni, mjukuu wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume, vile vile yeye atachukua nini? Robo, kwa sababu huyu mtoto wa kike kazaliwa na mwanawe wa kiume, kwa hiyo anamzuia huyu ni faru warithin. Lakini tukasema kama huyu aliofariki amemwacha bintu bintu, maana yake mjukuu wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kike. Tujalie mimi mwanangu wa kike akazaa mtoto wa kike, yule maana yake anakuwa harisi, sio faru warithin. Kwa hiyo ndo tukasema mirasi yake itakuwa nini? Gharibun, gharibatun, hajulikani huyo. Kwa hiyo kama hajulikani na harisi, maana yake mume atachukua nini? Nusu, kwa sababu ni hapana mtoto. Kwa hiyo hizo ndio hali kuu mbili za zauju. Tumefahamiana eh? Haya. Kama tumefahamiana, tunaingia mtu wa aina ya pili ili tuelewane. Haya, mtu wa aina ya pili maana yake ni baba, ambaye anarisi ni baba, yani almayit, maiti anaye baba yake, anaye na mama. Kwa hiyo aliyekusudiwa ni baba. Sasa amefariki, amemwacha baba yake, baba yake mzazi. Sasa je, baba atarisi vipi? Sasa baba tunaambiwa ana hali kuu tatu. Baba tunaambiwa ana hali kuu tatu, na kama tulivyosema hizi hali tunazozitaja zote zimetajwa katika Qur'ani. Hamna hali hata moja ambayo haijatajwa katika Qur'ani, zote zimetajwa katika Qur'ani. Kwa hiyo baba ana hali kuu tatu, abun. Kwa hiyo mtu aangalie, akienda mazikoni akisikia au watu Wanaulizana kuhusu mirathi ya baba. Mtu amefariki amemwacha baba yake, mirathi yake itakuwa hii hapa. Baba ana hali kuu tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Baba atachukua 1 juu ya 6, 1 juu ya 6 ikiwa yule aliyefariki mwanawe ameacha mtoto wa kiume au mjukuu wa kiume, far'u warithin adh-dhukur. Kwa hiyo sharti ya kuchukua sudus inda wujudi far'u warithin adh-dhukur, aliyefariki ameacha far'u warithin, watoto. Tukisema far'u warithin maana tumesema wale wa chini. Far'u warithin adh-dhukur, mwanawe wa kiume au mjukuu wake wa kiume. Aliyefariki ameacha mwanawe wa kiume au mjukuu wake wa kiume. Kama ameacha hivyo, basi baba atachukua 1 juu ya 6. Kwa hiyo bwana, mtu amefariki amemuacha baba, halafu katajiwa ameacha na mwanawe wa kiume, basi ushajua kama baba atachukua nini? 1 juu ya 6, sudus. Lakini ya pili atachukua sudus asibun au plus asaba, tutaona mbele mfano. Atachukua sudus 1 juu ya 6, fungu lake alilopewa na Mwenyezi Mungu, halafu anasubiri mali ikigaiwa, ikibaki ile iliyobaki pia atachukua yeye. Ukiona aini maana yake asaba, na asaba ima mtu achukue mali yote, yakhudhu jamia almali, anachukua mali yote, au yakhudhu ma baqiya min almali, anachukua mali iliyobakia. Kwa hiyo 1 juu ya 6, mali inagaiwa mafungu 6. Kwa hiyo kama 600,000 anapewa laki yake moja baba, halafu ile 500,000 anaenda kugawana watu wengine. Baada ya kubakia katika 500,000 zilizobakia zote anapewa yeye, kwa sababu hamna mwingine. Kwa hiyo wakati gani atachukua sudusi asib? Inda wujudi faru warithin inas, pakikuwepo watoto wa kike, yani aliyefariki ameacha faru warithin inas. Kwa hiyo inda wujudi faru warithin al-inath, aliyefariki ameacha faru warithin. Tukisema faru warithin ni mtoto au mjukuu wa kike. Ameacha bintu mwanawe wa kike, ameacha bintu libni, mjukuu wake wa kike alizaliwa na mwanawe wa kiume, atachukua sudusi asib. Dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kama unavyojua hapa Mwenyezi Mungu ashasema anachukua sudus, basi Mtume akasema alhiqul faraidha bi ahliha, fikisheni hii faraidh kwa watu wake. Kwa hiyo watu wake asili baba anachukua sudus, tushampa. Fama baqiya, na ile mali iliyobakia, fali aula rajulin dhakar, atachukua mwanamume mwenye nguvu ambaye ni baba. Kwa hiyo atachukua sudus.
Mfano kidogo nataka niulize kidogo. Kwa mfano kama mama wa kike kafariki, yeye mama wa kike yuko hai, mtoto wake kafariki wa kiume, lakini huyo mtoto kaacha mjukuu, kaacha mtoto sasa, lakini
Ndiyo, mtoto kaacha mtoto mwanawe,
sasa yule mtoto alitangulia,
yani alifariki mwanzo.
alifariki mwanzo, alifariki mwanzo kwa mujibu wa sheria yule kwamba kafariki mwanzo, si yeye kakimbia mirathi inakuwa anaishi.
Ndiyo, ndiyo, mirathi yake inakuwa haipo tena.
Sasa yule mjukuu anaweza kumrithi bibi yake kwa vile baba yake hakumrithi, je, mjukuu anamrithi?
Yani hapa ya mjukuu anarithi, mjukuu anarithi, ndio wale tuliosema.
Mjukuu anarithi.
Yani hii faru warithi maana yake ima mtoto au mjukuu.
Baba hakurithi, lakini baba hakuwa na mirathi tena kwa sababu alitangulia yeye.
Baba hebu toa mfano, tujalie amekufa ameacha nani na nani?
Mfano alikufa akaacha, yani mtoto alifariki akamwacha mama yake yuko hai, sawa.
Akaacha mama,
Lakini sasa yule mtoto alifariki alikuwa na watoto wajukuu.
ndiyo wajukuu. Kwa hiyo abnaul ibni,
Sasa ndipo watu wanasema kwamba yule kakimbia mirathi.
mtoto kakimbia mirasi, yule mtoto ibnu huyu ndo kakimbia mirasi, manake harisi. Lakini wanawe ambao ni wajukuu wao wana haki ya kurisi,
Aha, watoto wajukuu na
wana haki ya kurisi. Ndiyo, na tutaona mbele. Haya, Kwa hiyo hiyo ni hali yake ya pili, sudus asib, na hali yake ya mwisho ambayo ni rahisi, asaba. Ain asaba, yani baba atachukua asaba ikiwa yule aliyefariki hajaacha mtoto wa aina yoyote, hana mtoto wa kiume wala wa kike. Tujalie kama mimi hapa sijaoa, kwa hiyo nikifariki mazali sina mtoto yoyote, maana yake baba yangu atachukua mali yangu yote au mali itakayobakia baada ya kuchukua watu wengine. Mfano mimi nina baba na mama, kwa hiyo mama yangu atachukua fungu lake, mali iliyobakia yote atachukua baba yangu, na wala haina haja ya kuchukua ndugu wala nani. Kwa hiyo baba ana hali kuu tatu. Sudusi ikiwa aliyefariki ameacha mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtu amefariki ameacha mtoto wa kiume, baba mtu ajijue atachukua sudusi. Aliyefariki ameacha mtoto wa kike atachukua sudusi asib. Aliyefariki hana mtoto wa aina yoyote, baba atachukua asaba. Na endapo aliyefariki ameacha watoto wameunganika baina ya wanaume na wanawake, maana yake mwanamume na mwanamke, mwenye nguvu ni mwanamume, kwa hiyo baba atachukua sudus, itakuwa imemaliza mirasi yake. Kwa hiyo labda tutoe mfano, aliyefariki amemwacha baba akamwacha na bintu. Kwa hiyo baba mazali pana faru warith al-inath, atachukua nini? Sudus asib, sudus plus asaba, na bintu atachukua nusu, tutakujaona. Ukiangalia angalia hapa nakupa 600,000. Kwa hiyo sudus ya 600,000 ni 100,000. Kwa hiyo baba atapewa 100,000 kwanza, anaambiwa chukua hiyo 100,000, zimebakia 500,000. Sudus, nusu ya 600,000, nusu ya 600,000 ni 300,000, tunampa 300,000 zake. Sasa tukiangalia baba tushampa 100,000, mtoto wa kike tushampa 300,000, zimebakia 200,000. 200,000 apewe nani? Tunamrudishia asaba. Kwa hiyo tunamplasi na zile mbili, itakuwa na yeye tatu. Kwa hiyo baba amechukua 300,000 na mtoto amechukua 300,000 na mirathi yao itakuwa imemaliza. Haya, aliyefariki sasa amemwacha vile vile baba na mtoto wa kiume. Sasa angalia, mwanzo ilikuwa ni mtoto wa kike, kachukua nusu mtoto wa kike 300,000, lakini sasa hivi ameacha mtoto wa kiume. Tunakuja inda wujudi farwarithi dhukur, baba atachukua nini? Sudus. Huyo hatujasoma, lakini anachukua asaba. Kwa hiyo kama ameacha 600,000, baba atachukua kiasi gani? 100,000. 500,000 iliyobakia yote anapewa nani? Mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume amechukua 500,000, baba mtu amechukua 100,000 na mirasi yao itakuwa imemalizika. Haya, aliyefariki sasa amemwacha baba peke yake, tujalie baba peke yake. Kama baba peke yake manake ni asaba, mali yote anaichukua yeye, hamna mwingine yoyote, ndo hamna. Au ameacha baba na kaka yake, akhun shaqiq, kaka yake baba moja mama mmoja. Kaka hawezi kurithi mazali baba yupo, kwa hiyo yeye atakuwa ni majubu na anazuiliwa na baba, mali yote atachukua nani? Baba. Kwa hiyo baba ana hali kuu tatu kama tulivyozieleza. Na lau hapo tukiweka mfano, aliyefariki ameacha baba, zauju, bintu. Maanake kila tukienda mbele wanazidi, maanake mtu ahifadhi. Amemwacha baba, mume na mtoto wa kike. Kwa hiyo maanake mume tushamsoma, mume atapata nini hapo? Nini? Sio nisfu, rubu, robo, kwa sababu pana nini? Faru warith, pana faru warith, atachukua robo. Tumesema atachukua nusu ikiwa hapana mtoto. Kwa hiyo mazali yupo mtoto, yeye atachukua nini? Robo. Na baba yuko mtoto wa kike atachukua nini? Sudus asibun, pakiwa pana mtoto wa kike sudus plus asaba. Na mtoto wa kike ambaye hatujasoma atachukua nusu, tutakujaona mbele. Kwa hiyo hawa hapa mali yao inagaiwa mafungu 12. Tutakujaona mbele vipi inavyogawiwa mafungu. Mali yao inagaiwa mafungu 12. Kwa hiyo tujalie hapa, tujalie tu tujalie chapchapu ili tusipoteze muda. Mtu ameacha milioni 12. Kwa hiyo tunaigawa mali mafungu 12. Mafungu 12, baba anapata mafungu matatu, itakuwa ni milioni 3. Mume anapata mafungu matatu na mtoto atapata mafungu 6 ambayo ni milioni 6. Na asili baba apate mafungu mawili Ambayo ni milioni 2. Kwa hiyo tukizijumlisha milioni 6 na 2 8, na milioni 3 11. Kwa hiyo imebakia milioni 1, apewe nani? Asaba, tunampa baba, tunamwongeza moja. Kwa hiyo baba amepata jumla milioni 3, na huyu milioni 3 kwa 6, na mtoto milioni 6, itakuwa ni milioni 12 imemalizika. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo hii ndiyo mirasi ya baba. Kwa hiyo mpaka hapo tushasoma watu wa aina mbili. Haya. Sasa labda manake muda umepotea, labda tumalizie wa mwisho ambaye hataki mazonge sana, wa mwisho kwa leo bimashiatillahi taala, aljaddu. Watatu aljaddu. Aljaddu maana yake ni babu. Aljaddu maana yake ni babu. Babu wanazuoni kama tulivyosema, wapo wanaosema aljaddu kal abi, babu ni kama baba, babu ni kama baba. Sasa babu kwanza na hali mbili lazima uzitofautishe. La yajtamiu ma'al ikhwati, yani yeye kuna hali anakuwepo haunganiki na makaka. Yani mtu amefariki ameacha kaka, ameacha babu, hana kaka. Lakini kuna wakati aliyefariki ameacha babu na ana nani? Ana kaka. Yajtamiu ma'al ikhwati, ameunganika na nani? Na makaka. Yani aliyefariki ameacha babu na makaka, aliyefariki ameacha babu na watu wengine, lakini hajaacha makaka. Tumeelewana eh? Akiwa hajaacha, la yajtamiu ma'al ikhwati, hajaacha makaka, yani ameacha babu na watu wengine, amewezekana ameacha babu, mume, watoto, hamna makaka, basi wanasema aljaddu kalabi, aljaddu kalabi, aljaddu kalabi, manake babu ni kama baba. Kama tulivyosoma zile hali za baba, basi na yeye atarisi vile vile. Kwa hiyo madhhabu jamhurul ulama wamekubaliana babu ni kama baba ikiwa hajaunganika na ikhwa. Lakini anapounganika na ikhwa wakasema wapo ambao wamesema kwamba babu ni kama baba vile vile, na wapo wengine waliokataa. Kwa hiyo madhhabu ya Hanafia wanasema aljaddu kalabi vile vile, babu ni kama baba vile vile. Lakini madhehebu yalobakia Shafiia, Hanabila na Malikia wanasema hapana, babu anapounganika na watoto na ndugu, basi wote wanarisi, wote wanarisi. Madhehebu matatu yalobakia, na hiyo ndo kauli ambayo inafuatwa katika dola zetu, yani katika serikali yetu. Kwa hiyo wanasema kwamba babu atarisi pamoja na wale ikhwa, watarisi wote. Vipi watakavyorisi? Ndiyo wamegawanyika madhehebu matatu, madhhabu Zaid ibn Thabit wa madhhabu Ibn Mas'ud wa madhhabu ya Zaid ibn Thabit na Ibn Mas'ud. Tutakujaona mbele jinsi gani wanavogaiwa. Kwa hiyo hapa wametofautiana. Hanafia wanasema babu ni kama baba, lakini madhehebu yalobakia wamegawa katika sehemu tatu: Zaid ibn Thabit, Ibn Mas'ud na Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo kama hajaunganika na ikhwa, aljaddu kalabi tushataja. Kwa hiyo tunasema kwamba tukisema jaddu ni kama baba, tumesema baba na hali kuu tatu. Kwa hiyo atarisi babu ikiwa hayupo baba, atarisi babu ikiwa hayupo baba. Kwa hiyo akiwa hayupo baba, yupo babu, basi babu anarisi hali zile zile. Nakupa mfano, hali tushazijua. Tumesema atachukua sudus na sudus asib na ya mwisho ni asaba, hali tatu. Kwa hiyo angalia, mtu amefariki, amemwacha babu, babu yake akamwacha na ibnu na zauju. Mtu amefariki, amemwacha babu, akamwacha mwanawe wa kiume, amemwacha na mumewe. Bila shaka katika mirathi ukitajua walioachwa tu ushamjua aliyefariki ni nani. Ukiambiwa amemwacha babu, manake babu tutasema aliyefariki ni mjukuu wake. Tukimwambia amemwacha mtoto, Huyu yule aliyefariki ni nani? Baba yake. Tukiambia mama yake. Tukiambiwa ameacha zauju, mume, maana yake aliyefariki atakuwa yeye alikuwa nani? Mkewe, bila wasi. Kwa hiyo katika hali hii huyu hatujasoma anachukua asaba, lakini jaddu atachukua nini hapo? Atachukua sudus, kwa sababu yupo faruwaris adhukur sudus, na zauju mazali yupo faruwaris atachukua robo, na mirasi itakuwa imemaliza. Lakini aliyefariki ameacha babu, lakini kumbe aliacha na baba. Kitendo cha kuingia baba tu, mirasi ya babu itakuja kwa nani? Kwa baba, na yeye harisi. Tunasema ni mahjubun, amezuiliwa na baba. Kwa hiyo babu ile harisi, maana yake lazima asikuwepo baba, ile harisi lazima asikuwepo baba. Wallahu a'lam. Na vile vile tunasema aljaddu aliyekusudiwa ni jaddu sahihi. Angalia kwa makini, almayit, maiti anaye baba, baba anaye baba yake tena, maiti anaye mama, mama anaye baba yake, maiti mama yake, mama yake kama na baba yake, yeye atakuwa anamwita nani? Babu. Maiti anaye baba na baba na baba yake, anamwita nani? Babu. Sasa babu aliyekusudiwa ambaye anarisi aljaddu sahih, huyu aliyemzaa baba yake ndio aljaddu as-sahih, baba yake sahih ndio tulosema jaddu thabit, aliyothibitika. Babu aliyemzaa mama yake abun huyu harisi, kwa sababu sio jaddu as-sahih. Kwa nini? Unaangalia wasita aliyefungamana naye wa katikati ili yeye harisi. Nani aliyomuunganisha harisi? Baba. Kwa hiyo huyu baba ndiye alompa nguvu yeye harisi, lakini huyu aliomuunganisha nani? Mama. Palipopote ukiona muunganishaji ni mama, basi harisi. Ndio maana hata tukasema akikwepo bintu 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 bintu, mjukuu wa kike aliozaliwa na wa kike hawezi akarisi kwa sababu ameunganishwa na nani? Mtoto wa kike. Kwa hiyo hawa wanawake hawezi wakaunganisha watu wengine. Kwa hiyo tunosema ni huyu. Kwa hiyo jaddul aqrab anarisi. Kwa hiyo tunaangalia babu aliyokuwepo karibu anarisi, na kama wapo wengi yule aliyokuwepo mwanzo anamzuia mwingine. Angalia, tujalie hapa yuko baba mwingine, manake maiti ana babake, babake ana babake, babake ana babake. Akifariki akimwacha huyu na huyu, manake babake na babu yake, atarisi huyu, huyu harisi, amezuiliwa. Bwana we amefariki huyu, hayupo tena, huyu yupo babu yake huyu na babu yake huyu, atarisi babu yake huyu, huyu huko harisi, kwa sababu amezuiliwa na huyu. Amefariki hana baba wala babu, anaye babu yake huyu huku na kuna mwingine huko, atarisi huyu na huyu, anamzuia wa mbali. Kwa hiyo aljaddul aqrabi, babu wa karibu, yajibu aljaddul ba'id, anamzuia babu aliokuwepo mbali, na hii itakuwa ndiyo mirasi ya babu. Kwa hiyo nadhani itakuwa zimefahamika. Kwa leo tutafikia hapo katika hao watu watatu, na bimashiatillahi taala katika darasa ijayo tutakuja endelea katika mtu wa nne katika ashabul furudhi mina rijali. Kama kuna mtu ana swali basi atauliza, na kama hamna tafikia hapo. Naam,
Hawa mama wadogo wao katika upande wa mama, ikiwa mimi na mamangu na yeye na ndugu zake, sasa hakuna wanaume, mama zangu wadogo, ikiwa hakuna wanaume sasa
ndio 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 ndio. Hakuna wanaume manake wajomba, hakuna wanaume wajomba au
wala wajomba ni mama wadogo na mama na mama, basi kafa mama.
ndio?
Sasa hii wale mama wadogo ndio wanapata mirathi kwa
Aliyefariki ameacha mama na mama zako wadogo au vipi? Mama wadogo anaitwa khala, mahalo au vipi? Sio anaitwa mahalo? Ehe,
Sasa na hapa ni wanaume wa kurithi hapa, ni mama wadogo tu.
ndio katika haya mahalo, mahalo wajomba, mashangazi, mahalo wajomba, mashangazi, watoto wa halo, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, wote wanaingia dhawil arham, dhawil arham. Na hawa mirasi yao iko mbali kweli, yani ili mpaka warisi hawa Maana yake aliyefariki awe hajaacha watu wowote katika wale tuliowataja, ndiyo warisi. Kwa hiyo katika hali hii mazali aliyefariki ameacha mama, ameacha mama na ameacha mahalo. Kwa hiyo mama tutakuja soma hali yake. Mama mazali hapana mtoto, atachukua thuluthi, moja juu ya tatu. Kwa hiyo mali yote inagawa mafungu matatu, anapewa fungu moja. Mafungu mawili asili apewe mtu mwingine, mazali hamna wa kurisi, mahalo hawezi wakarisi. Kwa hiyo mali zote atarudishiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mali zote zilizoachwa atachukua yule mama, na mahalo hawapati kitu chochote. Kwa hiyo mahalo hapa hawarisi, tunasema gharibun, hawajulikani hasa. Kwa hiyo atakayerisi ni mama thuluthi, na iliyobakia anapewa raddi. Kwa hiyo anarisi bil faradhi wa raddi, maana yake anachukua faradhi yake na raddi mali iliyobakia. Wallahu a'lam. Mwingine yupo mwenye swali? Tumeelewana au bado? Nirejee kidogo.
Naona kama bado. Elewa.
Haya, mahalo.
Elewa. Panaongezeka hapa, nilisahau kidogo.
Aha,
Panaongezeka hapa kwa sababu alikufa mtu mkewe,
naam. Aha, ndio.
alipokufa akaacha mtoto wake. Sasa huyu mwanamke naye akafa na
Mmoja, mtoto mmoja kafa. Katika wanawake wawili alioacha akaja kufariki mmoja.
mama mtu ndio aliyefariki wa huyu mama mtoto mtu kafariki, hayupo.
Tunaanza mwanzo. Aliyefariki ameacha nani?
Mama kafariki mama kwanza, alafu akafariki na mtoto, alafu na mtoto ana mumewe, ana na watoto wawili na ndugu zake na wanaume hapana.
Akaacha, akafariki na mtoto. Ndio. Ndio.
Nikusikia hivyo
Haya, sasa hesabu hii tunasema tutakujaona mbele.
changanya hapo kidogo,
Tunasema hesabu hii tutakuja iona mbele, yani inaitwa, ndio sasa inaitwa almunasakhat.
itakuwaje hapo kidogo?
Maana yake mtu anafariki kabla mirasi haijagaiwa. Maana yake amefariki wa kwanza, asili gaiwe mirasi, lakini kabla ya kugaiwa mirasi akaja kufariki mtu mwingine.
Haijagaiwa
Nakupa mfano, kama mfano uliosema we, aliyefariki ameacha watoto wawili. Mama alifariki aliacha watoto, basi hamna mwingine, basi ndo hawa tu, hana mama wala nani.
wote wanawake, lakini huyu mmoja na mumewe, wengine
Kwa hiyo hawa asili wachukue thuluthani.
na huyu mama huyu mume baadaye huyu mkewe akafariki.
Haya, ngoja tuende kidogo kidogo.
Sasa kwenye mirathi hiyo yule anaingia huyu mwanamke, huyu mama mdogo
Haya, ndo tunaanza moja kwa moja hapa. Mirasi hii aliyofariki yule mtoto wa mwanzo ambaye ni nani? Ni mama.
ni mama
Mama ameacha wanawe wawili wa kike. Kwa hiyo mali inaanza kugaiwa mwanzo, ameacha watoto wawili wa kike. Kwa hiyo aslu masala ni tatu, katika tatu na tatu moja, moja mara mbili mbili. Kwa hiyo radi ya pili. Kwa hiyo asili huyu anachukua moja na huyu moja. Kwa hiyo asili mali ilikuwa igawiwe mafungu mawili, kila mmoja apate nusu kwa nusu. Sasa amefariki huyu kabla ya mirasi kugaiwa. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tunakuja alipofariki huyu, je, alimwacha nani na nani? Tunaanza. Kwa hiyo huyu amefariki sasa hivi, tuufia. Baada ya kufariki tunaona kwamba huyu sasa hivi atakuwa ni nani? Dada yake. Hawi tena. Kwa hiyo hapa atakuwa ameacha uktu, ameacha uktun shaqiqa, halafu ameacha na mwingine nani?
na kaacha mume na wanawe wawili, na wanawe wawili
Mume, halafu na wanawe wawili, wanawake wanaume, bintani.
wanawake.
Kwa hiyo hapo mali inagaiwa mali yake ambalo ni fungu moja. Kwa hiyo tunachukua uktun shaqiqa. Kwa hiyo tunaanza zauju, mumewe, mazali yupo, wapo watoto watachukua nini? Robo, kama tulivyosoma. Na watoto wawili watachukua thuluthani, mbili juu ya tatu. Na uktun shaqiqa mazali ameunganika na bintu atachukua asaba, mali iliyobakia kama itabakia, kama haibaki ni basi. Kwa hiyo na hapa pana hesabu yake tutakujaona mbele, hatujafika tusije tukazongana. Kwa hiyo aslu masala 3 na 4 ni 12. Kwa hiyo 12 hapa atachukua 3, 4 mara 2 8, mtoto atachukua fungu moja lililobakia 8, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo tunaona kwamba haya tukijajumuisha tutakujaona huyu mtoto amechukua huku amerisi na huku amerisi. Amerisi mali ya mama yake na amerisi mali ya ndugu yake fungu moja.
Na mume amechukua fungu la mkewe na bintano amechukua fungu la mama yao. Tutakujaona mbele. Kwa hiyo mwanzo atarithishwa hivi na mwisho atarithishwa hivi, na hesabu yao itakuwa imemaliza. Wallahu a'lam. Nadhani tumefahamiana hapo. Haya. Kwa hiyo kama nadhani tumefahamiana kwa leo, tutafikia hapo na tutakuja onana katika darasa ijayo ili tuje muelezea mwingine na mwingine mpaka tutakapomaliza, na tutaendelea katika kitabu chetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.